Aji ni pembe ya tembo au pembe ya ndovu. Kule Makunduchi ukisema pembe ya tembo unaweza kuwa umetukana, lakini huku kwetu pembe ya ndovu au meno, yale meno ya tembo yale, si tunaita pembe, lakini yale si pembe, yale ni meno, kwa sababu yanatokeza huko. Pembe inakaa kichwani, yale hayakai kichwani. Wakati mwingine na sisi Waswahili tunafanya makosa makubwa ya kisarufi, lakini ndo basi tunasema pembe za tembo. Pembe gani? Kwani pembe zinakaa kichwani? Zile zinaota kichwani? Zile zinatoka mdomoni, yale ni meno bwana. Ndio inaitwa aji ile. Ina thamani ile katika nchi za Kiarabu ambazo zina utajiri mkubwa, inatumika ile kuwa kama ala ya jambia au kisu. Inatengenezwa vizuri, alafu mtu anatia kisu chake, inafungwa hapa kwenye nyonga. Ina thamani kweli ile aji. Kwa Kiingereza inaitwa ivory. Ivory ndio ile nchi inaitwa Ivory Coast. Kwa Kifaransa Cote d'Ivoire, ambao Waarabu wanaita Sahilul Aaj. Ya hili neno aji ndio limetumika pale. Na wanasema asili yake walipokwenda wale watu wa mwanzo na chombo cha anga kile kukagua wanapotaka kutawala, wakapita kwenye ule ufukwe wa pwani yake, kuna pwani kule ufukwe. Walipopita wameanza mwanzo, walipofika mwisho ule ufukwe walipokaa vile wakaona kama umekaa kama ile jino la tembo, ndio wakaita Ivory Coast, ufukwe wa pembe ya ndovu. Sahilul Haj ile inaitwa Aaj. Tumefahamiana eh? Imekunja hivi.